Hizi nguvu huyu mzee kazitoa wapi? Hizi nguvu yeye kazitoa katika uhusiano wake na Mungu. Alikuwa mtu wa sala siku zote. Tumesikia aliamka saa 10:30 baada ya kujiandaa aliingia kanisani kusali. Amefika hapa St. Joseph kabla ya kuingia ofisini, ameingia kwenye kanisa la kuabudu. Wengine wanajua alivyozunguka hapa Dar es Salaam wakati wa baada ya kustaafu, mara yuko hapo Padre Pio Shrine San Damiano, mara yuko Pugu, mara yuko Chang'ombe kusali kwenye kanisa za kuabudu. Rozari takatifu, ibada kwa Mama Maria. Na ndiyo maana anazikwa siku ya Mama Maria kesho Jumamosi. Wengine wanafikiri basi tu imetokea ni coincidence. Hakuna coincidence kwa Mungu, ni providence. Kwamba tangu Mungu alishapanga kwamba azikwe siku hiyo. Sasa yeye anaitoa nguvu yake katika sala. Nguvu yake anaitoa katika ile kushirikiana na Mungu. Na alijinasua na mambo ya ulimwengu huu. Tulisikia alitoa mali zake zote, vitu vyake vyote alivitoa. Hakuwa na mali ya binafsi, hakuwa hata na akaunti binafsi, hakuwa nao. Watawa wengine hapo utawatoa macho ukiwaambia wasiwe na akaunti. Hakuwa nayo. Yeye hakuwa nayo akaunti. Mwadhamu askofu mkuu hakuwa na akaunti binafsi. Simu wengine wanasema alikuwa nayo, mimi sikuwahi kumwona wala sikuwahi kumpigia. Mimi nilimpata kupitia wasaidizi. Alikuwa anashangaa mapadi wanaingia ofisini pale wanamwaga simu tatu mezani pale, wakati mzee hana hata simu moja, na mzee anaombea huruma, hivi wanazibebaje na wanazitumiaje?